Nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyuti Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndio wakati wa kutimiza ndoto yako.
Leo hii ni siku muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya fedha, kwani tutazindua shindano ambalo litakuwa linahusisha kujenga uwezo na uelewa kwa wanafunzi walioko katika taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu. Hii ni mojawapo wa mkakati wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, kwani masoko ya mitaji ni masoko muhimu sana katika kuchochea na kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyojua, mpaka sasa uwekezaji katika masoko ya mitaji ni bilioni 27.4, na uwekezaji huu unatokana na uwekezaji katika soko la hisa ambao ni bilioni 17, uwekezaji katika hati fungani za serikali ni bilioni 11, na uwekezaji katika hati fungani za kampuni ni bilioni 176, wakati uwekezaji katika vipande vya uwekezaji wa pamoja ni bilioni 376. Kwa hiyo mtaona kabisa kwamba bilioni 27.4 ni uwekezaji mkubwa na unachangia kuchochea maendeleo ya uchumi hapa nchini. Kwa hiyo shindano hili lengo lake ni kuweza kujenga uwezo wa kuwa na wawekezaji wengi zaidi, lakini vile vile kuwa na wataalamu ambao wataweza kuendelea kushiriki katika masoko ya mitaji. Shindano hili litakuwa limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza, tutakuwa na shindano la kujibu maswali na majibu kwa kutumia simu ya mkononi pamoja na internet, ambapo mwanafunzi atatumia simu yake ya mkononi kwa kuandika majina yake matatu, yani kama wewe ni Charles Isidori Shilima utaandika majina yako, lakini vile vile utaandika jinsia pamoja na chuo na kozi unaosoma. Halafu utaandika neno challenge na litakwenda katika simu ambayo tumeiweka mahususi kwa ajili ya shindano hilo ambalo ni namba 0766 046 na 046. Lakini shindano la pili litahusisha uandishi wa insha, ambapo watatakiwa kuandika ni namna gani masoko ya mitaji yanatoa fursa na manufaa katika uwekezaji katika uchumi wetu kwa kutoa mifano halisia. Katika mashindano haya yote tutarajia kwamba tutakuwa na washindi ambao tutakuwa na washindi wa kwanza mpaka mshindi wa 20, lakini mshindi wa kwanza atapata zawadi ya milioni 1,800,000, wakati mshindi wa pili atapata milioni 1,400,000, mshindi wa tatu atapata 800,000 na mshindi wa nne atapata 400,000, na washiriki waliobaki katika 10 bora watazawadiwa shilingi 200,000 kila mmoja, na washiriki ambao watakuwa wamebaki kutoka kwenye ile bora 20 watapatiwa vyeti pamoja na t-shirt kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Lakini wale washindi ambao watakuwa wamepata alama za juu kabisa watapata fursa ya kugharamiwa na mamlaka ziara ya mafunzo katika taasisi ambazo zinatoa huduma katika masoko ya mitaji, lakini ikiwa ni pamoja na soko la hisa na kampuni kubwa za uwekezaji. Kwa hiyo tunatarajia kwamba shindano hili litaendeshwa kwa kipindi cha miezi mitatu, ambapo tunalizindua rasmi leo na litaendelea mpaka tarehe 31 Oktoba. Kwa hiyo vile vile lengo la shindano hili ni kujenga uelewa, lakini vile vile Ni kuhakikisha kwamba washiriki ambao wako katika vyuo vikuu wanageuka kutumia ile elimu walioipata na kuwa wawekezaji halisi. Kwa hiyo katika ule uwekezaji tunaosema wa trilioni 27.4, baadhi ya wawekezaji ninafurahi kutamka rasmi kwamba tunao katika hafla hii. Kwa hiyo tuna kila juhudi, tuna kila sababu za kuwapongeza, kwani wamechangia katika kuchochea mageuzi ya kiuchumi ambayo yanafanyika hapa nchini. Hivyo ninaomba tuungane nao kwa kuwapigia makofi kwa hatua hii waliofikia.
Kwa majina naitwa Paris Gerard Laguna, nasoma chuo cha Ardhi University na niko mwaka wangu wa mwisho. Kusema kuhusu Capital Markets Challenge kwa wanafunzi wa chuo kikuu ni challenge ambayo imeniletea benefit kubwa sana katika maisha yangu. Kwanza kabisa mimi ni mwanafunzi wa ardhi ambapo tunasoma sana kuhusu construction na kwamba mambo ya capital markets yanakuwa ni vigumu sana kuyajua, na unakuta inawezekana tunasoma kwa nadharia sana, lakini kwa sasa hivi tunafanya practical zaidi kwa kuwa investors. Kuwa mshiriki katika kuwekeza katika soko la hisa imenifanya mimi kujifunza zaidi na kuwa na matarajio makubwa zaidi katika maisha yangu, na moja ya tarajio ni kuwa sophisticated investor katika soko la mitaji ndani ya nchi yetu na hata nje ya nchi yetu. Na kikubwa ambacho nimekipata ni uelewa zaidi kuhusu hii soko la hisa na mitaji. Ilikuwa ni ngumu sana miaka iliyopita ukiniuliza kuhusu soko la hisa, lakini kwa sasa hivi niko very confident kukuelezea kwamba ni kitu gani na ina faida gani, na nimeweza pia kuwaambia hadi wanafunzi wenzangu washiriki katika hichi kitu, na hata wasiposhiriki katika competition waweze kuwekeza, kwani ni rahisi na inawezekana. Ni neno ambalo ukimwambia mtu soko la hisa, mtu anafikiria kwamba ni lazima uwe na pesa zaidi hata milioni 1, lakini unaweza ukainvest hata kwa pesa ndogo ulionayo. Kikubwa zaidi nimependa experience ambayo nimeipata through technology, kwa sababu mfumo ambao nilitumia, nilishiriki quiz challenge na nilikuwa mshindi wa kwanza katika female department ya quiz challenge. Ilikuwa ni mfumo ambao ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kushiriki katika shindano, na ilikuwa ni more of technology kwamba hata nikiishia sehemu fulani I can go back and retrieve pale ambapo niliishia. Lakini most of all ni experience nilopata. Nimeshiriki shindano hili mara mbili, ikiwepo shindano la mwaka 2018 na la 2019. Achievement na progress nilionayo ilikuwa ni kubwa kwa sababu 2018 nilikuwa among top 80, yani 80 bora wa quiz iliyopita, lakini right now nilipokuja 2019 nilifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika female department ya quiz. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo niweza kuyapata, na hii ni kwa sababu nilikuwa impacted na knowledge ya capital markets. Napenda sana kuwashauri na kuwa convince wanafunzi wenzangu na vijana mtaani, sio tu lazima awe mwanafunzi wa university, lakini hata kijana yoyote anaweza akafanya hiki na ni rahisi na ni mafanikio makubwa sana ambayo atayapata akishiriki na akiwa mwekezaji katika soko la hisa. Asante.
Majina naitwa Christopher Justin Ngonyani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa pili. Nilishiriki mashindano haya ya CMSA University Challenge kwa mwaka 2019 na nikafanikiwa kuwa mshindi wa kwanza kwa upande wa essay kwa wanaume. Kutokana na ushiriki wa haya mashindano nimeweza kupata faida mbalimbali ikiwemo, kwanza nimeweza kuwa mwekezaji kupitia mashindano kwa sababu sehemu ya zawadi ambayo nilikuwa nimeipata kama mshindi niweza kutumia kununua hisa za kampuni ya CRDB pamoja na DSE. Kwa hiyo kutokana na mashindano yameniwezesha kuwa mwekezaji. Faida ya pili ni kwamba imeniwezesha kuongeza uelewa wangu zaidi kuhusiana na masuala ya uwekezaji katika soko la hisa. Isitoshe mimi nasoma masomo ya biashara BCom in Finance, kwa hiyo pia imenirahisishia kuweza kuelewa zaidi katika masomo yangu darasani. Kwa hiyo katika uelewa wangu imeweza kufanya elimu ambayo naipata darasani niweze kuitransform katika reality, katika uwekezaji kabisa. Faida nyingine ambayo nimeweza kuipata ni kwamba nimeweza kujenga network kubwa ya watu pamoja na makampuni. Nimeweza kufahamiana na watu mbalimbali, nimeweza kufahamiana na makampuni mbalimbali ambayo yameweza kunisaidia kuweza kukuza elimu yangu, pia kukuza mambo ya uwekezaji. Pia imeniwezesha kunipatia wazo la biashara. Kutokana na ushiriki wa hii shindano imeweza kunipatia wazo la biashara ambao ni kuja kuanzisha kampuni ambayo inahusika na mambo ya uwekezaji pamoja na kutoa ushauri kuhusu masuala ya uwekezaji.
Kwa hiyo hizo ni faida kubwa ambazo nimeweza kuzipata katika ushiriki wangu wa haya mashindano ya DSE ya CMSA. Kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba vijana wengi ambao wako vyuoni waweze kushiriki katika haya mashindano haya, waweze kushiriki, waweze kupata elimu kubwa kuhusiana na masuala ya uwekezaji, kwa sababu kwa Tanzania elimu ya uwekezaji kidogo iko chini, lakini vijana wengi wako interested sana kuweza kujifunza. Lakini kupitia mashindano haya natumaini vijana wengi ambao wako vyuoni wataweza kujifunza na kuwa wawekezaji.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyuti Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndio wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.